Unanisikiza kwenye mitandao ya kijamii, baraka hizi ni zako katika jina la Bwana. Pokea neema ya Bwana huko ulipo, na wewe Bwana akuinue, akutoe kwenye mateso, akutoe from test to testimony, kutoka kwenye kujaribiwa ushuhuda, katika jina la Yesu. Pokea, pokea kwa neema ya Bwana. Haleluya. Ujumbe nili Jumapili kuna mtumishi wa Mungu alisoma hapa, alisema neno alafu akasema mstari mmoja. Huo mstari ndio nataka uwe mstari wangu wa kasomo kafupi ka leo. Huo mstari, ule mstari unaitwa uko kwenye Wagalatia 6 mstari wa 7-8, apandacho mtu, si ndio, ndicho atafanya nini? Naomba microphone tusome, tudhibitishe hicho ninachokisema. Okay. Go ahead.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Amen.
Amen. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Did you hear that?
Amen.
Apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Somo langu la leo, na lilikuwa pia litolewa kwa ufupi kwenye ibada iliyopita. Japo sikuwa nahubiri mimi, lakini nilizungumza hapa, likatolewa kwenye mitandao na watu wakasikia. Mwenye kuamua matokeo ni wewe mwenyewe. Narudia tena, matokeo huamuliwa na mtu mwenyewe. Halo? Jamani, amina. Wangapi wanaamini, wanatamani wakifanya kitu kilete matokeo? Yaani you believe in the result. Unaamini kwenye matokeo. Sio tu umestruggle, umehangaika, umefanya kazi mpaka unastaafu, hata nyumba huna. Huna kiwanja. Wakati huo umestaafu, watoto wengine labda wako vyuo vikuu, lakini na mwingine anakaribia kufanyiwa send off, lakini huna nyumba wala nini. Lakini umestruggle miaka yako yote kazini, lakini hujaona nini? Matokeo. Sasa somo langu fupi linasema, naweza kutumia lugha hii, great results, matokeo makubwa, is determined by a person himself. Great results is determined by a person himself. Matokeo makubwa, mimi naita makubwa kwa sababu naamini hapa kila mtu anataka matokeo makubwa, si ndio? Kuna anataka matokeo makubwa, unayaamua wewe. Biblia inatuambia ukipanda kitu chochote kile umeshaamua nini? Matokeo. Ukipanda mahindi umeshaamua matokeo ni kuvuna nini? Mahindi. Naongea na mtu mmoja hapa. Ukipanda dengu umeshaamua kuvuna. Ukipanda alizeti eti utakuwa umeamua kuvuna maharagwe. Kwa hiyo matokeo ya mwisho unayaamua mwenyewe. Nikupe mifano michache kwenye Biblia. Michache sana. Mfano wa kwanza wa mtu aliyeamua matokeo ni mtu anaitwa baba yetu, mzee wetu Adam na mkewe nani? Hawa. Hawa, Biblia inasema Adam akampa jina lake mkewe akamwita Hawa kwa sababu ndiye mama wa wote waishio katika nchi. Ndiye mama yetu, ndiye mama yake Zakaria. Anaitwa Hawa. Mungu aliwapa maelekezo kwamba Mungu mwenyewe alichipusha katikati ya bustani sio mti mmoja tu wa ujuzi wa mema na mabaya. Si mnakumbuka eh? Kulikuwa pia kuna mti unaitwa mti gani? Wa uzima, si ndio? Kulikuwa kuna mti mwingine pale.
Na akawaambia, nimewaonya msile mti wa ujuzi wa nini? Mema na mabaya. Maana siku mtakapokula mmeshaamua matokeo. Semeni amina kama mnanielewa jamani. Semeni amina basi kama unaelewa. Siku unakula umeshaamua nini? Matokeo gani? Semeni kwa sauti, matokeo gani? Sema kwa sauti, matokeo gani kule nyuma?
Mtakufa.
Siku unakula mti huu umeshapanga kufa.
Kufa.
Umeshapanga kufa. Yaani once you eat, sio kwamba kutatokea muujiza fulani, na ukishakula umeshaamua kufa, umeshakufa. Na mnaona kilichotokea? Nyoka alikuja kwenye bustani. Ni sura ya 3 ya Mwanzo, kasome kwa wakati wako. Mnajua hii hadithi. Nyoka kwenye mstari wa kwanza anakuja kutia shaka ndani ya moyo wa Hawa. Ana plant kitu tunaita doubt. Eti anaweka neno eti. Hilo neno eti, mwalimu wa Kiswahili yuko hapa. Eti hivi ndivyo. Yaani maana yake anakuja kinyume, ana vice versa statement ya Mungu. Eti hivi ndivyo ilivyo, kwamba Mungu ana maana kweli mtakufa. Hivi Mungu kweli ana maana hiyo? But what was God's statement? Once you eat, you shall die. Yeye anasema eti hivi ndivyo kweli Mungu alivyokuwa anamaanisha. Na mimi nikwambie, Mungu alimaanisha au hakumaanisha? Niambie. Naomba tuwe kwenye ibada. Mungu alimaanisha hakumaanisha? Alimaanisha. Our God is always meaningful. He means what he says. Anamaanisha anachokisema. So meaningly. Alikuwa anamaanisha kabisa. Lakini shetani ili niwapate nitie shaka kwanza, nitilie shaka eti. Na Hawa alimwambia, akamjibu ni kweli tuliambiwa hivyo. Akamwambia sasa mimi nakuambia ukweli, Mungu alichosema ni kweli. Anajua mkila mtafanana na nani? Eh? Kinyume kabisa. Mungu hataki mfanane naye, mkila mtafanana na yeye na nini na nini na nini. Mwisho wa siku mnaona kilichoendelea. Kwamba na cha ajabu sana, Hawa alikuwa mbali wakati huo na nani? Na mumewe. Ndipo mjaribu akaja. Kumbe kuna wakati mjaribu anakufuatilia ukiwa mwenyewe. Kwa mfano hapa alikuwa anakuja kuharibu ndoa ife. Akamtime wakati mume hayupo. Unajua wanawake ni watu wazuri sana. Wanawake pigeni makofi na vigelegele kama mpo hapa. Wanawake vigelegele. Yaani wanawake wanaamini haraka sana. Ndio maana ndio wanaookoka wengi sana kwenye mikutano. Lakini pia kwenye imani potofu ni wengi. Kwenye kunywesha mafuta ni wengi. Kwenye kuogeshwa kwa fruto ni wengi. Kwenye pochi zao wengi ndio wamebeba udongo na vitu vingine. They believe, they can easily believe. Wewe unaona tu kifupi tu mahubiri ya machache ya shetani, Hawa ameamua kuwa converted. Kugeuka. Ameongoka. Ameongoka kwenye imani ya mhubiri huyu anaitwa nyoka. Akalichukua ile tunda, Biblia inasema akala, si ndio? Halafu akaenda, si mume alikuwa wapi? Mimi I don't know. Lakini akaenda akampelekea mumewe, akamwambia, sasa mume naye jamani, mimi sijui. Mungu atusaidie sana wanaume. Ndio maana mwanamume na yeye kwa mwanamke hakohoi. Kuna namna mwanamke akikuingia tayari umemwachia tayari 200,000 kimchezo mchezo tu. Wakati umeisotea kwa shida. Haleluya! Wanawake kuna namna. Wewe kama uamini kamuulize Samson. Hamna rangi alibakiza kuona, kuhakikishia kwenye Biblia inasema alikuwa kwenye magoti. Kalazwa kwenye magoti. Hawa akamwambia, sweet honey daddy, ni tamu, ni tamu. Yaani wewe angalia tu kwa macho linavutia. Hebu onja.
Mzee akasahau kile Mungu alichokisema. Na yeye akala. Halo? Kama unanisikia na kunielewa, nyosha mkono juu, sema amina. Adamu aliingizwa mjini, hakuingizwa? Na mtu anaitwa nani? Sema mwanamke. Sema mwanamke. Geukia mtu mmoja mwambie chezee mwanamke wewe. Mwambie usichezee. Vijana msichezee wanawake. Hao wanaitwa Hawa. Yaani Hawa. Piga makofi kwa Bwana, mshangilie Bwana. Kile kiti cha mbele chacha ni cha mke wako tu. Labda ni jamaa yako mwingine wa kiume au mtoto wako wa kike anaweza kutamba na dadi pale mbele. Lakini mwingine be careful. Naongea na mtu mmoja hapa. Wangapi wanaume wanaelewa ninachokisema? Wangapi wanafikiri pastor yuko vizuri na pastor ni mtu wa Mungu, ni mkweli? Maana lazima mapasta pia tuwe wa kweli. Sisi ni wanadamu, tunazungumza kama watu. Na nilichokizungumza ni reality. Amen. Mwisho mnaona Hawa na Adamu wakaamua matokeo wenyewe ya kufa. Hakuna mtu aliyewaamulia. Kumbuka hivi, shetani hakuwalazimisha kula tunda. Naongea, aliwashawishi. Walioamua matokeo yanaitwa kifo ni wao wenyewe. Sema walioamua ni wao wenyewe. Ni wao wenyewe. Ni wao wenyewe. Ni wao wenyewe. Naomba Bwana akusaidie leo upande mbegu nzuri ili uamue matokeo mazuri katika mahubiri haya. Bwana aseme na wewe. Amen. Jamani, amina. Baadaye Mungu anakuja kutangaza hukumu, si ndio? Anasema Hawa, kwa kuwa wewe ndio wa kwanza, tena wewe ulimkubalia. Oh, sasa nakutangazia hukumu, matokeo, nakupa matokeo ya lile tunda, utazaa kwa uchungu.